Na mtazamaji wa kipindi cha Hoja kwa Hoja, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena siku nyingine. Karibu sana na nikukaribishe sana, karibu sana kwa ajili ya kuweza kujadiliana juu ya masuala mbalimbali yanayohusu taifa hili, lakini karibu pia kwa ajili ya kuyajua mengi ambayo yanaendelea ndani pamoja na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Mansuri Jumanne na kipindi ni Hoja kwa Hoja ambacho kinakuijia muda huu hapa, na kama kawaida yetu tumekuwa na nafasi ya kukutana na baadhi ya viongozi mbalimbali wa kiserikali, wa vyama pamoja na taasisi, na mara nyingi tumekuwa tukizungumza juu ya muktadha wa nchi ya Tanzania, lakini tumekuwa tukijadiliana juu ya masuala mbalimbali yanayohusu afya, siasa, jamii, uchumi pamoja na mambo yote ambayo tuko nayo ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa lengo moja tu la kuhakikisha tunatoka hapa tulipo na kwenda sehemu nyingine. Lakini ufafanuzi pamoja na masuala mengine imekuwa ni sehemu na jadi hasa katika kipindi cha Hoja kwa Hoja. Mimi nakukaribisha sana, unayo nafasi ya kuweza kushiriki pamoja na mimi katika mjadala huu kupitia nambari ya simu ambayo inaonekana hapo katika kipindi, na vile vile unayo nafasi ya kutembelea kurasa zetu zote za kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika News Update Media, na moja kwa moja utaweza kupata vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Na leo, siku ya leo nitakuwa naangazia zaidi katika masuala ya vijana, na imekuwa ni utaratibu wetu kuweza kuangalia katika maeneo mbalimbali. Leo nitakuwa nikiangalia zaidi muktadha wa vijana pamoja na siasa, na nimepata fursa ya kumkaribisha mwenyekiti wa vijana kutoka wilaya Ilemela, jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Ilemela, namzungumzia Comrade Salum Mtaturu ambaye nitakuwa naye hapa kwa takriban dakika 30 za kipindi cha Hoja kwa Hoja, na tumemkaribisha tayari, yupo katika kiti chetu cha Hoja kwa Hoja. Karibu sana Salum Mtaturu.
Bwana, nashukuru sana.
Nimefurahi kuwa na wewe kwenye Hoja kwa Hoja kwa siku ya leo.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilemela iko salama?
Ilemela ni yetu, tushirikiane kujenga, iko salama kabisa.
Nimefurahi sana kusikia kauli mbiu hiyo, na huwa inanipa hamasa sana ya kuona kwamba Ilemela ni ya kwetu, basi tushirikiane kuweza kuijenga. Huu ni mwaka wako wangapi sasa hivi sasa katika uongozi baada ya kupata nafasi mwaka wa pili huu?
Wa pili, mwaka wa pili.
Unajivunia nini ndani ya siku 700 kama na 80 hizi? Maanake 365 mara mbili tayari tunaongelea ni 720.
Actually ni mwaka moja plus few months, kwa sababu ni mwezi wa 10 na mwezi wa 10, mwezi wa 9 25, yani tarehe 25 mwezi wa 9 ambao ilikuwa ni 22 mpaka sasa, maanake ni mwaka mmoja kamili na miezi kadhaa kama mitatu minne hivi tunaendelea nayo, na mshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Okay. Na miezi kadhaa.
Vya kujivunia vipo mpaka sasa hivi, ikiwa tukizingatia jukumu zima na la msingi sana la nililokabidhiwa na vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ambayo ni kuisimamia jumuiya kama jumuiya, lakini pia kuhakikisha inaendelea kuwa imara na mambo mengine kuwa msemaji wao.
Ndio.
Na yapo ya msingi ya kujivunia. Miongoni mwa mengi ambayo ya msingi ni hatua tulizopiga katika kuhakikisha moja, mpango kazi ambao tunaokuwa tunaupitisha kila mwaka ndani ya vikao vyetu,
Okay.
katika kuhakikisha tunapiga hatua. Kwa hiyo tunakuwa na mpango kazi. Sasa utekelezaji wa ule mpango kazi umeendelea kunipa faraja ya kuendelea kufanya yale mengi ambayo tunaendelea kuyafanya, ikiwemo pamoja na kuhakikisha tunaendelea kuwatembelea huko kwenye matawi na kuangalia kuna mazingira gani kwenye matawi na wanaendeleshaje shughuli za jumuiya. Lakini pia miongoni mwa mafanikio ni kuendelea na programu ambayo ilianzishwa na mwenyekiti mstaafu ndugu yangu kaka yangu Kheri James akiwa mwenyekiti wa vijana taifa ya kujenga nyumba za watumishi. Kwa tunaendelea nayo na tumefikia hatua nzuri, tunamshukuru Mungu, tuna hilo linaendelea kukamilika. Lakini kizuri nacho ni pamoja na kuhakikisha pia nitajivunia kwa miaka 5 kuwa ni bingwa wa michuano iliyoanzishwa na Umoja wa Vijana mkoa huu wa Mwanza kwa ngazi ya kimkoa, tukitokea halmashauri wilaya zote. Kwa hilo pia ni sehemu ya mimi kujivunia ambako tumeendelea tumefanya vizuri.
Hivi ile michuano Ilemela ndo mlikuwa washindi eh?
Sisi ndo mabingwa sasa hivi tukizungumzia kwa nchi nzima tuko kama wilaya mbili. Wilaya ya pale Geita wamefanya mashindano hayo sasa, washindi wamepatikana nadhani kama sikosei ni Mbogwe, lakini pia na sisi wa Ilemela kwa mkoa huu wa Mwanza basi ni mabingwa.
Ni mabingwa. Hayo ni maeneo ya kimichezo zaidi. Mimi bado nisimamia hapo hapo. Umezungumzia Mnaendelea kuangalia chama, kukijenga chama. Mimi najua chama ili kiweze kuendelea lazima kiwe kina mambo mawili.
Ndio.
Namba moja kiwe kina uchumi, namba mbili kiwe kina wanachama.
Ndio.
Sasa katika jumuiya ya vijana Ilemela, nataka nianzie hapo kwenye uchumi.
Ndio.
Mna kitu gani ambacho ndani ya mwaka wako mmoja na miezi mitatu mmekifanya cha kuhakikisha vijana sasa mnajikwamua kiuchumi, hasa walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kama miradi pia ya Chama cha Mapinduzi?
Kama jumuiya hilo tuko nalo, tunaendelea nalo kwa sababu sio jambo la usiku kufanya na asubuhi kukamilisha. Ni jambo ambalo linahitaji baadhi ya mambo ili liweze kukamilika, na sisi kama umoja wa vijana tumeshachukua hatua kadhaa, ambako tayari sehemu ambako tulipokuwa tunajenga nyumba ya mtumishi ni sehemu ambayo pia tuna eneo ambalo tunaweza kujenga kitega uchumi ambacho kitatusaidia kuweza kujenerate mapato. Hilo ni moja, lakini la pili tumeendelea kuweza kutafuta eneo lingine kwa ajili ya uwekezaji ambao tayari tumeshawasiliana na halmashauri yetu ya wilaya ya Ilemela kupitia kwa mkurugenzi ili tuweze kuona kama tuna eneo tunaweza tukapata, tupate tumilikishwe, lakini tuweze kuweka mradi ambao tunaweza kufanya uwe kitega uchumi ndani ya jumuiya. Kwa miongoni mwa mambo ambayo nimejiwekea lazima niyakamilishe, la uchumi ni kipaumbele sana, kwa sababu ili kuhakikisha tunakuwa na jamii imara au taasisi imara, uchumi na kuweza kujitegemea ni kipaumbele, kwa sababu tutaweza kuendesha shughuli zetu za kila siku.
Mpaka sasa hivi unakwenda mwaka mmoja na nusu huu Salum.
Hatua tulizoanza kwenye eneo hilo kwa mwaka mmoja huu na nusu ni kwenye eneo hilo ambalo la nyumba ya mtumishi ambako
Okay. Hiyo nyumba ya mtumishi ni ya jumuiya ya vijana ambao nyinyi ndio
ni ya jumuiya. Na mtumishi ambaye ni katibu wetu wa umoja wa vijana atapaswa kuishi pale.
Mliikuta kwenye level gani na nyinyi mmeenda level gani?
Sisi tulikuta kiwanja,
Kwa hiyo nyinyi sasa hivi mmefika level gani?
tuko kwenye eneo la ujenzi wa boma.
Mpo kwenye boma. Na mnafikiri ndani ya miaka 5 mtakuwa mmelimaliza hili?
Definitely tunatakiwa kukamilisha ndani ya miaka 5, na inawezekana isiwe ndani, tusifike mpaka 2027. Within short time of period lazima tukamilishe hilo eneo.
Ilemela bado ina maeneo mengi ya wazi pale ambayo mnaweza mkapata kama jumuiya ya vijana na mkaweza kuwekeza zaidi, lakini tumekuwa na utaratibu wa kusubiria chama kianze ndo tuje tuombe maeneo ya chama kwamba hili ni eneo la chama na sisi vijana tunaomba mtumegee. Kuna mpango wote ambao mmeweka nyinyi kama vijana wa kuhakikisha mnajipatia maeneo kama sehemu ya kuacha pia legacy ya uongozi wako?
Kama utarecall hapa nilichokuambia hapa nyuma, nimekuambia kuwa tumewasiliana na halmashauri, ndio wenye maeneo.
Okay.
Chama sisi kama chama kwa ngazi ya wilaya tuna maeneo ambayo yako maeneo sawa sawa, yako mengi tu kwenye ngazi mbalimbali. Sasa hayo ni ya chama. Ambacho tuko nacho mezani sasa ni kuhakikisha sisi jumuiya tunapata eneo jingine nje na lile ambalo tuliloweza kulikuta. Kwa hiyo hilo tunaendelea nalo sasa. Unajua government work on paper. Sisi tumepeleka maombi na wanaendelea kuyachakata na walishatuletea majibu ya mwanzoni. Kwa hiyo tunatarajia kadri ya muda unavyoenda tutapata eneo ambalo litakuwa pia eneo la mali ya jumuiya ambayo itatuwezesha kuendelea kuweka kitega uchumi.
Okay. Wewe ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela.
Ndio, sahihi.
Maanake ni mjumbe wa kamati ya siasa na unaingia kwenye vikao vya maamuzi vyote vya chama vya wilaya.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Mnawasilisha ajenda za vijana ndani ya kamati zenu za siasa, lakini ndani ya vikao vyenu vya ndani, na ni ajenda gani ambayo umewahi kuiwasilisha ndani ya kikao chenu cha ndani na ika work out?
Nashukuru. Ukiwa kiongozi, sisi tofauti yetu sisi Chama cha Mapinduzi na hivyo vyama vingine ni namna ambavyo tunafanya kazi. Utofauti wetu unakuja katika mazingira. La kwanza ni namna hatupayuki tu, yani from nowhere, hatuwezi kuwa watu ambao tunaweza kuwa tunalalamika au ni wa kutoka nje na kushout tu bila kuwa na majibu. Sisi tuna vikao ambavyo ndio msingi wa chama hiki.
Okay.
Sawa, tukikaa tunakaa kwenye vikao na kuweza kujadili. Sasa hilo ni la kwanza ambalo linalotofautisha viongozi wa ndani ya jumuiya moja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi na wa huko wengine ambao nadhani sasa inawezekana wanaropoka sana, hawana platform sahihi ya kuweza kufikisha mambo yao na kuweza kuona. Na pili, mimi pia nina serikali ambayo inaweza kunisaidia nikatekeleza yale ambayo sasa
Hapo hapo tunarudi hayo yote. Nyinyi mna serikali ambayo inaweza ikakusikiliza, unaingia kwenye vikao vya ndani vya chama ambavyo hampayuki, mnakubaliana.
naendelea. Ndio.
Swali langu ni moja, ajenda gani ambayo ulishawahi kuipitisha ndani ya vikao vyako vya ndani na ikafanya kazi kwa manufaa ya vijana?
Tumekuwa na ajenda nyingi.
ambazo tumeshakuwa tunashughulika nazo. Moja nilikuwa ni ya hii ya 4%. Hiyo ni wakati nimeingia nilikuwa na niliwaambia vijana wenzangu, nikawaambia hivi, hatuwezi kila siku sisi tukawa tunapambana tunapata dola na hatunufaiki na serikali. Mapato haya ya halmashauri ambayo 4% inatengwa pale, tunapaswa kuwa wa kwanza kuhakikisha tunaweza kufanya hivyo. Sasa hili ni ajenda yangu kama mwenyekiti wakati ninatafuta kura, na limekuwa ni spirit ya kuwaambia vijana na viongozi kuwa mnapaswa kwenda kuhakikisha. Sasa hili tayari tukiwa kwenye vikao imekuwa ni sema hata tunapoletewa taarifa za utekelezaji na fedha ambazo zinatoka na nini, kilio changu kilikuwa ni kwenda kuhakikisha, je, vijana hapa wamenufaika na fedha kiasi gani? Kwa hata kwenye vikao tumekuwa tukilihakikisha hilo, na tumekuwa na vikundi ambavyo tumekuwa tukivitembelea ambavyo vimenufaika na fedha ya 4% ndani ya 10% ya mapato ya halmashauri, ambao wamekuwa wakifanya vizuri despite ya changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza kuwa tumekutana nazo, lakini imekuwa ni sehemu ambayo nayo najivunia nayo na naendelea kujivunia despite ya kuwa serikali ilisimamisha ule utaratibu kwa muda sasa, lakini mimi kwa nafasi yangu kwa eneo lile tayari ninaweza kuwa nikakiri kusema kuwa kuna hilo nimelifanya.
Wakati wa tangu umeingia madarakani umepata nafasi ya kuwa mwenyekiti, ni vikundi vingapi Ilemela ambavyo kwa ajenda yako hiyo vimepata mikopo?
Vikundi ambavyo vimepata mikopo kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ni vikundi zaidi ya vikundi 10.
Vikundi 10 ambavyo gharama zake ni kama shilingi ngapi ambazo wamepewa?
Sasa wanatofautiana kulingana na ambavyo maombi yao wanayaleta.
Ni wanachama Chama cha Mapinduzi ama ni wanailemela?
Ukishakuwa hiyo ni tunazungumzia ni Ilemela kwa sababu halmashauri inawapatia, haiwapatii wana CCM tu mikopo, inawapatia vijana wote kupata hizo fedha zote.
Okay. Wakati tunaelekea mapumziko, niweze kusikia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika hasa kwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi vijana kwamba mmekuwa ni watu wa watu, yaani sio watu wa vijana, yaani wewe sio mwenyekiti wa vijana, ni mwenyekiti wa mtu, ni mwenyekiti wa maelekezo, ni mwenyekiti wa kuagizwa, ni mwenyekiti wa kutoa siri za chama na kumpa chawa wako. Hili kwako likoje?
Nikushukuru kwa hili swali. Unajua nimecheka zigala lakini hebu itafsirike kwanza jambo moja hapa. Tukiwa kwenye michakato hii ya uchaguzi ni jambo la kawaida sana katika kusaidizana na kushauriana katika kuhakikisha fulani amepata nafasi fulani.
Anapata nafasi na kabisa.
Hilo ni jambo la kawaida sana. Si sisi umoja wa vijana, ni nchi nzima kwenye kila nafasi ya mtu, si kwenye wenyekiti wa vijana, si kwenye wenyekiti wa UWT, si kwenye udiwani, si kwenye ubunge, si wenyekiti wa mtaa, kote ni jambo la kawaida. Mtu kusaidiwa ni yeye sasa atambue nafasi yake aliyopatiwa na aweze kuisimamia katika misingi ya ile nafasi aliyopatiwa. Sasa ukienda kwenye kikao ukashindwa kusimamia nafasi yako na mamlaka yale ulionayo, manake hiyo situhusianishe vijana wote, ni watu wachache wachache tu wao wako hivyo. Lakini mimi ninavyoamini kuwa nikishasaidiwa au nikishapata, nikishashinda au nikishapata nafasi, manake nimepata ile nafasi, natakiwa kuonesha walioniamini na kunisaidia nilikuwa nastahili kupata ile nafasi, na niko sasa kwa minajili ya kuhakikisha chama kwanza lazima kiwe vijana walioniamini kwanza waweze kupata, waweze kunufaika na nafasi nilionayo. Lakini kwa msingi huo lazima Chama cha Mapinduzi, kwa sababu niko pale, lazima niwe na maslahi ya kwanza ya kuhakikisha kwa chama changu pia kinanufaika na nafasi ile na kuhakikisha nakitendea haki katika minajili. Sasa hayo mengine yanabaki kuwa ni story na watu kutokujua misingi ya nafasi zao.
Unakubaliana na mimi kwamba wapo wenyekiti wa aina hiyo, mwenyekiti wa mtu na sio mwenyekiti wa jumuiya?
Hiki chama tunabeba watu aina tofauti, hatuwezi kufanana, inawezekana wakawepo pia.
Kwa tathmini yako na namna ambavyo mmekuwa na sehemu nyingine na kusikia zile ESA za hapa na pale, kwamba kuna mwenyekiti ambaye yeye sio mwenyekiti wa jumuiya, ni mwenyekiti wa mtu.
Mimi ninachoamini na ambavyo nimejifunza na kuona, wapo wanaweza kuwa ni wenye viti ambao walisaidiwa wamepata nafasi, lakini baada ya kupata zile nafasi wameshindwa kuyasimamia mamlaka yao walionayo, na baada ya hapo manake wameshindwa kwenda kulingana na namba ambavyo nafasi zinataka, wameenda kulingana na matakwa ya watu. Wapo ambao sasa haiwezi kuwa majority, ni minority, watu wachache wachache.
Okay. Huwa ni
Sasa kwa kuwa tunapenda kusikia ambayo Yani tunapenda kusikia yale tunayoyapenda, tumeyapa nguvu na kuona kuwa ni watu wengi, ila tuna watu wengi zaidi ambao wameweza kusimama kwenye nafasi zao, kwenye mamlaka yao walionao, na jumuiya ikaenda vizuri zaidi.
Sawa. Salum Mtaturu, mwenyekiti jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, nitarejea hivi punde kwa ajili ya kuja kuendelea naye na mazungumzo, na moja kati ya jambo ambalo natamani sana kuja kulifahamu baadaye tutakapokuja ni kuhusiana na Ilemela ina miamba kama watatu hivi, nikipiga hesabu ya haraka haraka nikimpima na mwangalia, kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela Comrade Yusuf Bujiku, nikipima kuna mjumbe wenu ambaye ni mneke anayetoka Ilemela Comrade Leonard nani anaitwa Ronald Mahenda, yes, almaarufu Manguzo.
Ndio,
Lakini nikipima pale kuna mbunge wa jimbo la Ilemela mwamba kabisa, Mama Angelina Sylvester Mabula. Tutakuja hapo.
Sawa sawa.
Naam, mtazamaji wa News Update, kipindi ni Hoja kwa Hoja, na tupo na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, Salum Mtaturu, ambaye tuko tunazungumza naye na leo tumemkaribisha katika kiti chetu cha Hoja kwa Hoja. Salum, nilikuwa na kuuliza kuhusiana na hapo Ilemela, kunao miamba watatu ambao katika siasa za Ilemela huwezi ukaisema siasa ya Ilemela bila kuwataja, na yupo aliyewahi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mama Angelina Sylvester Mabula.
Ndio.
Yupo mwenyekiti wako wa chama ambaye ndio kiongozi wa chama Comrade Yusuf Bujiku, lakini yupo mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa maana ya mneki Comrade Mahenda Leonard almaarufu Manguzo. Unawezaje kubalance siasa za watu watatu hawa na ukaweza kwenda nao vizuri? Swali langu lililotoka bila kuwa na kundi la aina yoyote, unawezaje kwenda straight ukafanya kazi za mwenyekiti, ukafanya kazi za mbunge, ukafanya kazi za mneki?
Kwanza tuweke sahihi, tuna waneki wawili hapa. Tuna Mama Angelina Sylvester Mabula ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ilemela.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amemuongezea pia nafasi nyingine kwa niaba ya wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkutano mkuu wa taifa, na yeye ni mneki pia.
Na hapo hapo na yeye ni mneki, na hapo hapo Mama Angelina aliongoza kura za waneki wanawake.
Sasa nilikuwa naweka sahihi hapo kura
Leonard Mahenda aliongoza kura za waneki wote Tanzania nzima, alikuwa na kura karibia 800 na kwenye kundi la wanaume mpaka wanawake, maanake hakuna mwanamke ambaye alimfikia kwa wingi wa kura.
Kundi la wanaume. Okay.
Yes, maanake alikuwa namba moja kwa kundi la wanaume, tuweke hivyo. Mama Angelina alikuwa namba moja kwa kundi la wanawake.
Ehe.
Mama Angelina ni mbunge, lakini tunaye mjumbe wa mkutano mkuu taifa pia ambaye pia ni mwenyekiti wa chama wa wilaya ambaye ni Yusuf Bujiku.
Sahihi.
Unawezaje kumaintain hawa watu watatu wakawa unawasikiliza na kuwahudumia wote kwa namna moja?
Sawa. Nashukuru. Unajua lazima tujue role ya kila mmoja hapa ni ipi. Tukianza hapa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, ndugu Yusuf Ernest Bujiku, ndio tumemkabidhi sei ya mwisho ya chama chetu kwa ngazi ya Ilemela. Manake hapa huyu ndio mwenyekiti wa vikao vyote halali vya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya. Lakini tukienda hapa tumemkabidhi pia mheshimiwa mbunge wetu Mama Angelina Sylvester Mabula mneki pia. Huyu ni mbunge, manake kwa niaba ya wanachama wote na wananchi wote wa jimbo hili la Ilemela, yeye ndio anatusemea bungeni, ndio mwenye sei ya wananchi wa jimbo la Ilemela. Hili la pili. Tukienda kwa mneki ambaye huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, anatokea wilaya ya Ilemela, na sisi tunafurahi kwa sababu tunaendelea kuwa na uwakilishi mzuri kwenye ngazi ya vikao hivi vya kitaifa na tunafarijika sana. Huyu ana walk out countrywise kwa sababu ni mjumbe ambaye amechaguliwa na mkutano mkuu wa kitaifa, manake yeye Anafanya kazi kitaifa kwenye mikoa yote 32 ya Tanzania nzima, manake bara pamoja na ndugu zetu wa Zanzibar.
Mm.
Sasa ukishajua haya, manake lazima ujue unatakiwa kufanya kazi katika mazingira yapi. Hilo la kwanza ndio ambalo nilikuwa nataka niseme hivyo, na nafanya nao kazi kwa sababu nikitambua wao ni viongozi wangu wa ngazi hizo zote ambazo nilizozitaja, na hawa wote wanapaswa kutushauri, wanapaswa kutuelekeza tukiwa kama vijana, lakini pia lazima tuwasikilize wakiwa kama viongozi wetu na kutoa ushirikiano kwa kwao.
Mm.
Nimekuwa tukifanya nao kazi kwa pamoja na tumekuwa tukiwa na mashirikiano mazuri ambayo ya kuhakikisha jumuiya kama jumuiya tunaendelea kufanya kazi nao vizuri na kuhakikisha majukumu yote yanaenda vizuri bila wasiwasi wote.
Mm. Hakuna mgogoro wowote wa kimaslahi ambao unakuathiri wewe?
Sasa mimi nikishajua jukumu la huyu ni la hapa na huyu ni la hapa, kwa nini na mgogoro?
Mm.
Kwa sababu unajua huyu ni mbunge na ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini ukienda mbali zaidi ni mneki, si ndio?
Mm. Mm.
Mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa sababu siwezi kuwa na mgogoro naye kwa sababu
Hakuna sehemu mnapofika sehemu ukavutwa na mmoja, "Ah, huyu mbona sasa anataka kuenda kwa huyu." Unajua sisi hasa watu sisi waandishi tunapowatazama nyinyi wanasiasa, kuna muda tunaweza tukasema spidi ya huyu mtu au kitu cha huyu mtu kinaonyesha ishara fulani, na hili ndio nilitaka nilipatia ufafanuzi kwamba hakuna sehemu inayokuathiri wewe kufanya kazi na watu hawa watatu, hauathiriki popote.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa ninapoendelea kutekeleza majukumu yangu kwa niaba ya vijana wote wa wilaya hii ya Ilemela. Nashukuru nimeendelea kufanya kazi kwa msingi ya katiba na kanuni yetu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni yetu ya Umoja wa Vijana, na nimekuwa na mashirikiano na hawa viongozi wote chanya ambayo yamekuwa yakinirahisishia majukumu yangu yote.
Mm.
Hamna sehemu utanikuta na kuwa na hii unaosema migogoro ambayo naweza kukumbana nayo katikati ya kutekeleza majukumu yangu.
Mm.
Hapana, nimekuwa nikienda kulingana na namna ambavyo naona ni sahihi katika kuhakikisha hivi tunatekeleza majukumu yetu sahihi.
Kuna tofauti gani kati ya Seneti ya vyuo vikuu na jumuiya ya vijana?
Seneti ya vyuo vikuu hii ni idara iliyoko ndani ya Umoja wa Vijana.
Mm. Mhm.
Inaitwa ni idara ya mahusiano ya kimataifa na Seneti ya vyuo na vyuo vikuu. Maanake ni idara ambayo iko ndani ya Umoja wa Vijana
Mm.
ikihusianisha kupata viongozi pamoja na kuwalea viongozi wanaopatikana wa makada wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa vyuoni, ikiwa imetokea lililokuwa shirikisho miaka hiyo ya nyuma kidogo, ambayo ilikuwa ni shirikisho la vyuo na vyuo vikuu.
Okay. Mm.
Kipindi hicho likatoka likaendelea kutengenezwa vizuri, likaja likawa idara ambayo iko ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Kwa hiyo ni vijana, ni UVCCM wale wale, lakini ambao wako eneo la vyuoni huko, tunaendelea kufanya nao kazi na wote tumekuwa nao kufanya.
Mm. Hamwingiliani kwenye majukumu,
Hapana, unaingilianaje? Kwa sababu nikiwa kama mwenyekiti
una operate mpaka kule, au wewe tena una mpaka pale?
kwa misingi ya wao wanavyo operate, ni unatoka tawi ambacho ni chuo linakuwa maanake la operate na viongozi wao moja kwa moja kwenye ngazi ya mkoa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wakati wa kuanzishwa kwa tawi, UVCCM ngazi ya wilaya kupitia kwa katibu amepewa mandate ya kulianzisha lile tawi. Kwa bado tunaingiliana kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za chama zinafanya kazi vizuri na jumuiya au idara ile inaendelea kuwa na nguvu na kuoperate vizuri kwenye ngazi yao.
Mhm. Okay. Kuna kauli mbili uliwahi kuzitoa. Kauli ya kwanza nilikusikia ukizungumza mbele ya katibu wa CCM wa vijana taifa, Comrade Fakir Randala, ukiwa unaomba ile mikopo ya asilimia 10 iweze kurejeshwa, kwa maana ile 4 vijana, 2 ile walemavu na 4 akina mama.
Sahihi.
Lakini pia tukaja tukamsikiliza mwenyekiti wenu wa taifa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Kawaida, na yeye alitoa tamko hilo tena katika baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, baraza ambalo lilifanyika Kigoma nafikiri.
Ndio. Sahihi.
Wakatoa siku 7 za serikali iweze kujitokeza na kusema mikopo ya vijana inatolewa lini. Maanake mlikuwa na ajenda moja. Siku 7 zimepita, hatujasikia kwa mwenyekiti wa taifa, hatujasikia kwa mwenyekiti wa wilaya Ilemela. Maadhimio ni nini?
Nashukuru.
Mm.
Unajua wakati tunasema ndo haya tunasema yale yanayohusu ajenda za vijana.
Mm.
Manake utaratibu ulikuwepo na serikali ikaona kulikuwa na changamoto mbili tatu ambazo iliziona sasa Ni muda mwafaka wa kufanya mapitio upya wa namna ya utoaji wa hizi fedha. Tukumbuke mwanzoni walifanya pia mapitio kipindi cha nyuma, walikuwa watu 10 wanaotakiwa kupewa mkopo, ikaja ikarudisha utaratibu kwa shuka mpaka idadi ya watu ikapungua na vitu vingine. Kwa hiyo ni sio jambo geni la kwenda kufanya marekebisho ya kile ambacho walichokuwa wanakifanya mwanzo. Sasa hili la sasa hivi limechukua muda mrefu sana, inawezekana labda kwa namna ambavyo walivyokuwa wanatafuta wao kuendelea kuiweka modality iwe sawa ya utoaji wa hizi fedha. Sasa ndiko tumeona muda umeenda umekuwa mwingi kidogo. Nakumbuka wakati rais anapokea taarifa ya CAG. Ya CAG, baada ya hapo na waziri mkuu akaenda akaja akatoa taarifa rasmi kuwa tumesimamisha hizi fedha. Sasa hizi fedha zipo, maana yake ni kuwa hizi ni mapato ya halmashauri, maana yake lazima yatengwe. Zipo kwenye halmashauri zikisubiri utaratibu mzuri ambao sasa hofu yetu na hoja yetu ni kuwa muda umekuwa mrefu zaidi, ndiko ambako tulienda tukatoa tukasema hayo, jamani, muda huu umekuwa mrefu kwa sasa, kwa ni vyema muone sasa namna ya kuturejeshea, kwa sababu kumekuwa na kauli kadhaa mara kadha wa kadha zikiendelea kusema tunawarejeshea baada ya muda fulani na muda fulani, na bado mambo yanakuwa bado
Mimi niongelee ile kauli ya mwenyekiti baada ya wewe kutoa na mwenyekiti tukamsikia amesema mlitoa siku 7. Baada ya siku 7 zimepita, sasa hivi ni karibia miezi 3 hii, hatujasikia serikali ikisimama na kusema tumemsikia mwenyekiti wa taifa wa vijana ambaye yule ni MCC, manake ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi anaingia. Hatujamsikia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela akijitokeza na kusema tumemsikiliza mwenyekiti wa UVCCM wilaya Ilemela ambaye aliuliza swali hili kwa katibu mkuu kwamba majibu yako 1, 2, 3. Tulichokiona ni ukimya. Huko nyuma tulisikia wakati Mheshimiwa Job Ndugai amefanya aliyoyafanya, tulisikia kila mwenyekiti akitoka na kusema huyu mzee ajiuzuru, ajiuzuru, ajiuzuru. Makundi ya vijana wengi tuliyasikia. Lakini tukiachana na hilo, tukija kwenye lile la bandari, tuliwasikia pia vijana mkitoka na kusema hadi tutaandamana hapa. Tukasikia hadi maandamano yanatangazwa ya kitaifa ya kusema tunaandamana kuunga jambo hili mkono. Hili la mikopo ambalo lilipewa siku 7 na wewe ulilisema, mimi sijasikia mwenyekiti yoyote wa wilaya wa vijana akisema sasa tunakwenda kuandamana kwa ajili ya mikopo hii. Sijasikia kauli yoyote ya serikali kutoka kwa waziri mwenye jukumu la nafikiri mikopo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, vijana, kazi na watu wenye ulemavu huko.
Na ajira na walemavu.
Sijasikia kauli yoyote ya serikali. Sasa ni kwamba vijana hamna ushawishi ndani ya serikali, vijana mwaminiki ndani ya serikali, vijana mnadharaulika ndani ya serikali.
Hizo perception zote tatu hizo si sahihi. Ushawishi tunao, uaminikaji wa ndani ya taasisi hizi, na ndio maana tunapata nguvu ya kuendelea kunena na kusema yale ambayo yanayowahusu vijana wenzetu. Kama alikuja pia katibu mkuu hapa, tukaenda tukafanya ziara pale Kiseke, lakini kesho yake tulienda pale eneo la Nyamhongolo pale stendi pale kwa ajili ya kwenda kukutana na wale vijana ambao tulikuwa tumeongea nao kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo tulikuwa tumezungumza nao. Mimi niseme mambo mawili ya msingi kwenye hili. Nakiri kuwa kweli muda umeenda kuwa ni mrefu.
Baada ya kauli, baada ya matamko yenu
Licha matamko, kwa sababu baraza hali miezi mitatu bado kama miezi miwili na siku kadhaa hivi,
ya miezi miwili of course.
miezi miwili na siku kadhaa. Sasa na admit muda bado umeendelea kuwa mrefu, kuwa hizi fedha bado hatujapewa utaratibu sahihi wa namna ya hizi fedha kutoka, na bado niendelee kuwaambia sasa. Alishasema bosi wangu kuwa tunataka utaratibu, mimi naendelea kukumbushia.
Mimi naongelea zile siku 7 za mwenyekiti kutoka.
Sasa hilo linawezekana
Nani alikwenda kumuunga mkono baada ya siku 7 kuisha kwamba mwenyekiti wetu kaishasema?
liko hivi, tuna tofauti wa namna ya kufanya kazi. Sawa, unajua tunavyozungumza ndio na mwanzoni nilikwambia kuwa tuna tofauti sisi vijana wa ndani, vijana wa Chama cha Mapinduzi. The way tunavyowajibika na mambo ni tofauti na wenzetu. Sawa, Sisi tuna loophole ya kukaa hivi mezani kama ambavyo tumekaa taratibu tumalize maswali.
Mhm. Mhm.
Sasa inawezekana kweli siku 7 zilitoka, ni kweli sawa, lakini inawezekana pia katika siku 7 zile ambako tunabaki mimi nawe bado hatuna majibu sahihi, ni kuwa walikaa mezani au walijibiwa kwa maandishi, kwa kuna maandishi yamekuja mezani kwa kuna 1 2 3, tuko kwenye hatua hizi tunafanyia kazi.
Ehe. Mm. Mm.
Na nikukumbushe pia wakati wakiwa kwenye session ya bunge ya juzi hapa, mbunge wetu wa vijana Ng'wasi Kamani kama sikosei aliuliza pia kukumbushia hili swala na akaambiwa kwa kweli tunakumbuka na tunaendelea kulishughulikia ili tuweze kupata majibu mazuri na kuweza kuwapatia majibu ambayo tulikuwa tunataka kwenda kutibu tatizo ambalo lilikuwepo kwenye eneo hilo.
Mm. Kwa hiyo majibu ni kwamba kama ambavyo umeniambia huwa amtoki nje, amropoki, amripuki. Kwa hiyo unataka uniambie kuna barua tayari ilishashuka kwa makatibu ngazi za wilaya kwamba hili jambo msiwe na tatizo,
Haziwezi kushuka kwa makatibu wa wilaya, haliwezi kupuuzwa.
limepuuzwa,
Na ndio maana nakwambia barua aliyetoa taarifa ni katibu mkuu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana, si ndio?
kama lisingepuuzwa lingejibiwa. Mm. Mm-hmm. Mm.
Maana yake mawasiliano ya ndani kati ya ofisi ya katibu mkuu na ofisi ya katibu mkuu wa wizara yamefanyika bana, tuko kwenye hatua hizi.
Kwani lile jambo katibu mkuu alizungumza kwa niaba yake yeye mwenyewe au alizungumza kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wana CCM na wananchi?
Mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana alizungumza ikiwa ni maazimio ya baraza kuu kwa niaba.
Mwenyekiti alizungumza kwa niaba ya nani? Kwa hiyo kama ni kujibiwa, ilitakiwa lijibiwe nini?
Hakuna modality. Unajua kujibu huwezi kunifunga mimi ni kujibu kwa nini. Kuna namna za kumjibu. Kuna mtu atakaye kujibu kwa maandishi,
Kwa hiyo tuashumu Salumu hilo limejibiwa, tuashumu tu.
tuashumu kuwa limejibiwa kwenye ofisi ya katibu mkuu, ila nikirifaa bado hata waziri, naibu waziri Ummy Nderiananga alijibu bungeni kuwa wanalifanyia kazi hilo na kuweza kutupatia majibu sahihi ya lini ambao wanaenda kurelease hilo.
Eh, mm, mm. Uliongelea, ukiachana kauli hiyo, uliwahi kuzungumzia pia katika kikao chako cha baraza, ukazungumzia kuhusu vijana kujitokeza kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na hasa kwa 2024 pale kipenga kitakapopulizwa, basi ukawahimiza zaidi vijana wengi wajitokeze. Unawaamini kiasi gani vijana mpaka unawaambia waende sasa wakajitokeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwenda kugombea huko?
Lazima tukubali kuwa hatuwezi kufanyia maamuzi.
Mm.
Yaani tunapoelekea kama vijana hatuwezi kushiriki kwenye vikao vya maamuzi, we are too useless, kwa sababu wanaoenda kutufanyia maamuzi wanaweza wasiwe na maumivu au na ajenda za kwetu zinazotuhusu vijana.
Uh-huh.
Kwa ni vyema cha kwanza tuwe sehemu ya maamuzi kuanzia ngazi ya chini. Tusikimbilie tu maamuzi ya kwa mawaziri, ngazi ya baraza la mawaziri ambako mawaziri vijana wako wengi kule.
Mm.
Tusikimbilie kwenye ngazi ya bungeni pale au ngazi huku ya kwenye halmashauri ambako ni madiwani. Tunatakiwa tuanzie huku chini ambako ndipo msingi wa mambo mengi yanapoenda kufanyika. Miradi yote, huduma zote zinaibuliwa kuanzia huku chini. Sasa la kwangu ilikuwa ni kweli tunawaamini, maanake tumewapika kama ilivyokuwa jukumu la umoja wa vijana kuwapika viongozi kwa ajili ya baadaye, na tukiwa tuna mifano mingi sana ya vijana wengi waliopikwa kwenye eneo.
Mm. Mhm.
Sasa niliwaambia hilo na nikawaambia kuwa huu muda ni wakati wetu sisi kama vijana kwenda kugombea kwenye zile nafasi, kwa sababu ni zinatustahili sisi hapa kama vijana, likiwa jambo. Lakini jambo la pili, tumekuwa na mazoea tukizaamini kuwa zile nafasi ni za wazee, wazee wa miaka 70, miaka 50, miaka mingapi, miaka 80. Kuna maeneo unaweza kukuta mpaka mwenyekiti wa mtaa ana miaka 70, 75, 80.
Mm.
Sasa hii lazima tuiondoe. Vijana tunapaswa kuanzia kule, tukawe na tugombee zile nafasi. Na nikiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kwenye vikao halali vya kupitisha majina, nitakuwa na kipaumbele cha kuhakikisha na hao vijana wanapata nafasi hizi, kwa sababu tunatakiwa tu insert mindset mpya za vijana, lakini wakiwa na ari na nguvu ya kwenda kuwatumikia wananchi huko kwenye ngazi ya chini.
Vijana wanayo elimu ya kujua nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na ushiriki wa wao kuweza kuingia katika uchaguzi huo. Wanayo elimu hiyo ya kujua nguvu, nafasi, cheo hiki cha mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wanayo.
Wanayo, na ndio maana tunaendelea kuwasisitiza na kuwakumbusha, kwa sababu sio jambo geni kwa, yaani sio kwamba ameenda kusikia jana eti kuna mwenyekiti wa mtaa wala kuna mwenyekiti wa mtaa wala kuna wale wajumbe wangapi wale kwenye mtaa ule, wala sio hajasikia jana.
Mm. Mm. Labda ajui majukumu ya mwenyekiti na nguvu ya mwenyekiti, ndio maana wanachukulia nafasi za kawaida hizi.
Tuna viongozi vijana huko kwenye haya maeneo, ndio maana nakwambia wanajua na wanajua role za hizi nafasi, kwa sababu sisi kama umoja wa vijana tunaanzia kwenye matawi ambayo huyu mwenyekiti wa umoja wa vijana wa ngazi ya tawi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi, Ambako ndiko mwenyekiti huyu wa mtaa ni mjumbe mwenzio wa kamati ya siasa pale, na ndio ambao wanafanya kazi kwa karibu sana katika kuhakikisha shughuli za serikali na shughuli za chama pamoja na jumuiya zinaenda sambamba kwenye eneo lile.
Okay. Mm. Mm. Kwenye mpo moto kweli kweli kwenye baraza humo, unaambiwa bana Mtaturu akisha kuwepo huwa panawaka huku.
Mimi nadhani hawa waliokuja na hiyo taarifa
Kama kuna ajenda ya kupita, ukishamuona Mtaturu kaingia pale. Kwa hiyo na mimi nikasema sawa, kama ndio vikao vya ndani huwa vinakuwa vya moto hivyo basi.
Vikao vyetu sisi tunaviendesha kwa utaratibu mzuri sana, na nikushukuru sana kwa sababu mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana ndugu Sheikh Bernard Masalu, tumekuwa tukifanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha aspect ya vijana na inazingatiwa, lakini kuhakikisha pia wananufaika na sisi kuwa kwenye zile nafasi.
Set. Ah, okay. Oh yes.
Kwa tukikaa kwenye vile vikao pale, tuko kwa ajili ya kuhakikisha maslahi ya vijana yanazingatiwa, na mwenyekiti amekuwa akituongoza vizuri katika vikao hivyo. Tumekuwa tukifikia mahitimisho ambayo ni mazuri na haya amekuwa yakituletea matokeo chanya ambayo yametufanya tuendelee kufurahia uwepo wake, na sisi tumeendelea kunufaika na nafasi hizi katika kuhakikisha vijana wetu tunatendea haki.
Okay. Seti, mara mwisho mmeonana lini?
Ni muda kidogo
Muda. Ila vikao vya baraza vinaendelea au vinaendelea?
yeah. Vikao vinaendelea, vikao viko kwa mujibu kwa kanuni.
Kwa kanuni. Hamuoji kwa nini mwenyekiti haonekani kama wajumbe kwenye vikao?
Tunataka tumuone wapi?
Manake mimi najua
Vikao vipi ambavyo vimefanyika hajaonekana?
kikao ni mwenyekiti.
Twende taratibu hapa. Mwenyekiti anatakiwa aonekane kwenye kikao kipi?
Vikao vyote vya kikanuni.
Vipi ambavyo vimefanyika hajaonekana?
Kwa hiyo vikao vyote anahudhuria.
Vikao vyote anahudhuria. Unajua hii ni ajenda ya hovyo sana. Nimesikia, lakini kila ukitafuta engo ya usahihi wa hii ajenda haipo.
Okay.
Mwenyekiti, sisi kwenye hiki chama nafasi zote sawa, pamoja na kuomba nafasi ile ulionao, unapaswa kuwa na kazi ya msingi ya kuweza kujiingizia kipato halali.
Kabisa. Kipato.
Sasa kama vikao vinafanyika na ukiwa kama mwenyekiti, shughuli za jumuiya zinaendelea, tunataka utembee na sisi sasa kila sehemu, sasa tuanze kukuona kuwa uko hapa.
Kwamba mwenyekiti yuko mjini anakuja kuomba posho.
Sasa hamna, haiwezekani.
Hakuna vuguvugu lolote humo.
Sisi tuko vizuri,
Hamna mavuguvugu yoyote humo yanaendelea.
tuko vizuri, tunaendelea vizuri na tuna utulivu kabisa, na kazi za jumuiya zinaendelea vizuri.
Kabisa.
Sahihi kabisa.
Basi sawa, kama hakuna vuguvugu lolote, maana sisi tukisikia sikia mambo haya saa nyingine tunataka tupate ufafanuzi wake. Sasa ufafanuzi ni kwa wajumbe ambao ni halali, na nyinyi ndio wajumbe halali. Wajumbe halali, ukiona watu wanaojioji bana, hapa kuna hili kuna hili, basi na inakuwa hivyo.
Mimi nikuhakikishie jumuiya yetu chini ya mwenyekiti wetu Bernard Masalu tunaendelea kufanya kazi vizuri na hamna shida yoyote, utulivu umeendelea kuwepo hapo na vikao vimeendelea kufanyika kwa mujibu wa kanuni, vile vya kanuni, lakini vile vingine vinaendelea kufanyika ambavyo kulingana na mazingira na muda huo katika kuhakikisha shughuli zote zinaendelea, na wamekuwa wakisaidizana na katibu wa umoja wa vijana Joshua Kandumila na baraza, kazi zinaendelea na utulivu upo katika kuhakikisha yote yanaendelea kwa vizuri.
Kandumila.
Ni mambo ya kawaida huku ndani ya siasa, ndo wale umesema maneno, mawe kurushiwa ni jambo la kawaida, kwa sababu ukisharushiwa mawe kumbe nipo naonekana na wananikumbuka.
Unaona kumbe nipo no?
Sasa ukishayaona haya yote unaamini okay, I'm doing things in a right way and in the best way katika kuhakikisha na nafanya haya vizuri.
Bana, mimi nikushukuru sana Mtaturu. Natamani sana tuendelee kuzungumza, lakini shukrani sana, na ni one of the best watu ambao mimi kwa kweli nawaamini na kuwakubali sana, hasa katika utendaji wenu wa kazi, na mimi nikuombee tu Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia na uendelee kuchapa kazi, uendelee kuwaheshimisha vijana, kwa sababu nafasi hizi si tu kwa maana ya chama, lakini pia kwa niaba ya vijana ya, kwa hiyo mimi nikupongeze sana, lakini nikushukuru sana kwa namna mnavyoendelea kuipigania Ilemela, na tunakukaribisha tena siku nyingine. Karibu sana kwenye kiti cha hoja kwa hoja. Ukiwa na jambo basi usisite kuja bana.
Mimi nikushukuru kakangu Mansuri kwa kazi nzuri unaendelea kuifanya ya kuendelea kutuhabarisha, lakini ya kuendelea kuwa karibu na sisi kama vijana, tunaendelea kujivunia na wewe, na nikutakia kila la heri, na mimi tutaendelea kupeana ushirikiano mzuri kabisa na kuhakikisha shughuli zetu kwa pamoja tunaendelea kufanya, kwa sababu tuna lazima mahusiano ni mazuri kwa sababu tunategemeana.
Asante sana. Of course. Kabisa. Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, asante na mtazamaji, sisi hatuna la ziada, tukutane wiki ijayo kwa ajili ya kipindi cha hoja kwa hoja, na utajua tutakuwa na nani.